Sita.
Na Wizara ya Kilimo imesema kwamba Kenya ina uhitaji wa ekari milioni 2.2 za nyasi za mifugo ili kupambana na upungufu wa vyakula vya mifugo. Wizara hiyo imesema kwamba gharama ya juu ya vyakula vya mifugo nchini imechangiwa na uzalishaji finyu na hasara ya asilimia 40 wakati wa kuvuna nyasi hizo. Na ili kupambana na upungufu huo, serikali imeshirikiana na idara ya rasilimali za mifugo katika muungano wa AU ili kukidhi hitaji hilo la vyakula vya mifugo. Kiongozi wa idara ya mifugo Dr. Stanley Mutua amesema kuwa kati ya tani milioni 55 za vyakula vya mifugo inayohitajika, Kenya imeweza kupeana asilimia 40 pekee. Pembe ya Afrika ilipoteza mifugo milioni 8.9 katika kipindi cha miaka 2 kutokana na ukosefu wa nyasi za kutosha.
Facing a lot of feed shortage, feed post-harvest losses, facing a lot of leading to high cost of feed and hence importation from the region, which is not sustainable.
Today we are here to launch the project in Kenya. And we are also going to do an assessment of the feed and the fodder value chain in Kenya so that we may identify the gaps. What are really the gaps? So that we may design initiatives to respond to the gaps.
We are calling on banks, first of all, because they are the main providers of funding. We recognize that women do access funding in the rural areas and in the urban areas, but mostly in the rural areas, it's mostly informal funding, and that's not sufficient to scale business enterprises.
We are now in the process of strategizing so that we can have a formal structure in position. And then we are going to establish the processes and systems by which we can increase the membership and also enhance our networks.
Jamii ya Wakuria wameanza matumizi ya mziki.